Ikiwa zimepita siku tatu tangu serikali ipendekeze kuanzisha utaratibu wa kutoza ada ya matumizi ya ving'amuzi kulingana na kiwango cha matumizi, Watanzania wametoa maoni tofauti kuhusu tozo hiyo, huku baadhi wakisema zitaongeza gharama za maisha na kuwanyima haki ya kupata habari. Katika hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023 iliyosomwa Bungeni jijini Dodoma Juni 14, 2022 na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, alibainisha kuwa serikali inapendekeza kuanzisha utaratibu wa kutoza ada ya shilingi 1000 hadi shilingi 3000 kwenye ada ya matumizi ya king'amuzi. Dr. Nchemba alisema lengo la tozo hiyo ni kuiwezesha serikali kupata mapato kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka ujao unaoanza Julai mosi mwaka huu.
Kwa upande wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, kuanzisha utaratibu wa tozo ya ada ya shilingi 1000 hadi 3000 kwenye ada ya matumizi ya king'amuzi kulingana na kiwango cha utumiaji.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wanasema serikali ina vyanzo vingi vya mapato ambavyo inaweza kuvitumia kutunisha mfuko wake kuliko kuanzisha utaratibu wa kutoza tozo za ving'amuzi.
Serikali ipo kwa ajili ya kusaidia wananchi na kutatua kero na shida za wananchi. Kinachotakiwa ni kwamba serikali iangalie ni vyanzo gani vingine vinaweza kuipatia pesa kuliko kuendelea kumkandamiza mwananchi. Kwa mfano, tuna madini, tuna gesi, ni vyanzo, tuna bandari, ni vyanzo ambavyo vinaweza vikatupatia kipato kikubwa kuliko kuendelea kuwaumiza wananchi.
Watumiaji wengine wa kifaa hicho kinachosaidia kupata habari mbalimbali za televisheni majumbani wanasema huenda wakaacha kutumia ving'amuzi kwa sababu hawatamudu gharama zake.
Yaani kwangu mimi kiujumla, mimi sitomudu, itabidi nizime TV yangu ikae pembeni, wataangalia wenye hela. Itabidi niache nisiendelee kulipia. Nitalipia nini wakati nikiangalia kwenye kula nako shida, nikiangalia kwenye watoto nako shida, mimi nalipia nini?
Hata wakati Witness akisema ataachana na ving'amuzi, mwenzake Saida Rilo anayeishi Kijitonyama jijini hapa anasema tozo hizo zitakuwa chanzo cha watu kuacha kuangalia televisheni na kukimbilia kusikiliza redio ili kupata habari muhimu za maendeleo.
Mimi maoni yangu ninayotoa, naona tu serikali inazidi kutukandamiza kwa sababu hicho kingamuzi chenyewe unakuta unaangalia labda ni taarifa ya habari. Saa nyingine mimi siangalii yani sana sana ni taarifa ya habari. Taarifa ya habari ndio naangalia, nikitoka hapo taarifa ya habari labda niangalie michezo kidogo naenda kwenye season. Sasa hizo tozo hizo wanazotoza hizo tozo, serikali naona haitutendei haki. Sintaweza kumudu gharama za ving'amuzi, nitatumia deki kama zamani. Yaani hizo tozo naomba watuondolee kwa sababu unakuta sisi kama wajasiriamali tunatoka huko tumechoka, tunataka tuangalie taarifa za habari au nini, ndio unakuta tena wametupandishia hizo bei. Tunaweza tukaacha tuangalie hata taarifa za habari tukasikiza kwenye redio za ambao za kizamani.
Licha ya kuwa pendekezo hilo bado linajadiliwa bungeni, wadau wengine wamewataka wabunge wasipitishe tozo hizo kwa sababu zinaathiri wananchi wa kipato cha chini, ikiwemo kuwaongezea gharama za maisha.
Ushauri wangu kwa wabunge, swala hili kutolipitisha, kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida ni maumivu tu.
Kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania za robo ya kwanza ya mwaka 2022 zinaonyesha kuwa hadi Disemba 2021 Tanzania ilikuwa na ving'amuzi hai milioni 3.19 ambavyo kati yake milioni 1.58 vinatumia satellite. Iwapo serikali itatoza ada angalau ya shilingi 1000 kwa kila king'amuzi kwa mwezi, huenda ikavuna shilingi bilioni 3.19 kutoka vifaa hivyo hai, sawa na shilingi bilioni 38.28 kwa mwaka.
Nukta TV,